Inakuwaje?
Hey, poa, mambo.
Mambo fresh, mishe zinaendaje?
Yeah, Mungu ni mwema, tupo. Yeah.
Vipi kuhusiana na kazi zako?
So far bado tupo tunajiendelea kujipanga panga kwa ajili ya kazi mpya, lakini sina kazi mpya kwa sasa, ila kwa sasa najipanga kwa ajili ya kazi mpya ma series sasa hivi. Unajua movie zimekuwa sio, kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza tamthilia. Yeah.
Okay, na ukaribu wako na Vunja Bei ukoje?
Freddy tunafahamiana miaka mingi sana, Freddy Vunja Bei. Tulikutana miaka mingi sana kabla hata hajawa na maduka hivi ambavyo anayo sasa hivi. Since way back akiwa na duka moja tu la Sinza lile. Yeah, ndo tuliweza kukutana pale, nilikuwa namsaidia kufanya promotion ya duka lake, nguo zake. So from there ndo tulipojuana.
Nikikupa nafasi ya kumzungumzia Fred Vunja Bei, ni kipi ambacho unaweza kumwambia?
Kiukweli ni mtu poa, mshikaji, anapenda kuwawezesha vijana wenzake, anawapa ushauri nini cha kufanya kwa sababu yeye tayari ameshafanikiwa. Mtu poa in short.
Okay, tuzungumzie ukaribu wako wewe na Ebitoke sasa hivi ukoje?
Yeah. Mimi na Ebitoke tuna ukaribu tena, yale mambo yashapita tena ya muda mrefu, si mambo mapya tena. Kwa hiyo nafikiri kikubwa tu tafute tu ya kuongelea mambo mapya zaidi ya yale ya Ebitoke. Yeah.
Na ili trend issue ya kwamba ulikuwa unatoka na baada ya Ebitoke kuna mdada ambaye ulikuwa unatoka naye.
Beyonce.
Yes. Ukaribu wenu upoje na mahusiano yenu ilikuwaje mpaka yakavunjika?
Beyonce alikuwa rafiki yangu tu wa karibu. Kwa hiyo manake alikuwa rafiki wa karibu, mpenzi, rafiki wa karibu.
Sio kwamba alikuwa mpenzi wako?
Kwa after that hakuna kitu kingine kinachoendelea tena zaidi ya urafiki tu. Yeah, mwenyewe pia anaendelea maisha yake kwa sasa hivi, yupo na maisha yake, yuko na familia yake na mtu wake. Kwa anaishi maisha yake. Kwa hata sitaki kujua sana anafanya nini, lakini we are just friend na hakuna chochote kinachoendelea mimi kati yangu na Beyonce. Yeah.
Na malengo yako ni yapi kwa 2021? Tutegemee kumwona Yusuf Mlela yupi tofauti na miaka mingine?
Yeah, 2021 ni kubwa kwa sababu nimekuwa, I'm grown up enough, shakuwa vya kutosha, nimejua vitu vingi sana, nipo katika game muda mrefu. Kwa hiyo watu waje wasubirie kuona mambo ya kitofauti kupitia Yusuf Mlela na Mlela Production kwa sababu nimekuwa sasa hivi. Kwa hiyo mtu anapokuwa mkubwa manake atafanya vitu vya kitofauti kabisa. Kwa ategemee vitu vya mabadiliko ambavyo vitaonyesha kabisa huyu mtu amekuwa na ameingiza nini katika industry na ana kitu gani katika industry na ana mchango gani katika industry. Ndio 2021 itaonyesha pasipo kuzungumza. Yeah.
Cha mwisho ni kitu gani ambacho Yusuf Mlela hapendi na wala hatamani kuja kukifanya kwenye maisha yake?
Unajua katika maisha huwezi ukasema upende nini, lakini mwisho wa siku namwamini Mungu na naweza kusema kitu ambacho siwezi kukipenda, I mean sikipendi na siwezi kukifanya, si ndio hicho unamaanisha? Labda kumtukana mamangu au mtu anitukanie mamangu.